Kipaumbele namba 1 ilikuwa ni ubovu wa miundombinu na mazingira hatarishi kiafya stendi mpya. Malengo ni kuboresha stendi kuu ya mabasi ya wilaya. Lengo lingine ni kuboresha mitaro eneo la stendi na makazi ya watu. Lengo lingine ni kuboresha mazingira ndani ya kitongoji. Shughuli. Kabla ya awali ya mambo yote kwanza hayo, kwanza tutaenda kutoa mrejesho kwa mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji wa kata kwamba tulikuwa tuna shughuli 1, 2, 3, tumerudi na kitu kama hicho. Vile vile tutafanya kikao na mwenyekiti kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kukutana au kufanya mkutano wa hadhara. Na katika mkutano wa hadhara utahusu ajenda kama hizi ambazo ni katika zile shughuli. Namba 1 ni kujenga stendi ya mabasi katika kiwango cha lami. Na wakati huu kutakapokuwa na mkutano wa hadhara, ina maana hata wananchi watapata muda wa fursa ya kuweza kuchangia. Vile vile shughuli nyingine itakuwa ni kujenga mitaro ya maji katika stendi ya mabasi pamoja na makazi ya watu. Pale kumbuke, pale stendi mitaro imejengwa kwa makuu, imejengwa miwili, lakini mmoja bado hujakamilika vizuri, kwa hiyo ndio maana tumeiweka hapa. Tutakuwa na shughuli nyingine ya kufyeka vichaka na nyasi. Alafu shughuli nyingine itakuwa kuzibua mitaro na makaravati. Vile vile kutakuwa na kazi ya katika kikao hicho, katika mkutano huo, ajenda zote ndio tutaongelea, kuzoa takataka na kupeleka katika dampo la kata ambalo liko katika eneo letu la stendi. Kwa hiyo vijiji vyote vitongoji 9 vinaleta uchafu pale kwetu. Kwa lazima tuwe macho. Vile vile kutakuwa na ukarabati na au ujenzi wa choo ya stendi hapo. Choo ya stendi imekuwa ya muda mrefu.